Kijiji cha Mkolani kimo katika idadi ya vijiji vilivyokumbwa na adha ya ukame. Juma Chamwagile ni mkulima, amepanda maharage ambayo hana uhakika kama atapata mazao.
Haya maharage yangekuwa tayari yameshaweka maua au hata kuanza kuweka watoto, lakini bahati mbaya tulichelewa kupanda. Wastani wetu sio tunapanda mwezi wa 9 wa 10 mwanzoni, lakini nimechelewa mpaka nimepanda tarehe 9 mwezi wa 11 kutokana na hali ya ukame. Mahindi nadhani hata mkiona mashamba kule, kuna baadhi ya mahindi mengine tumefyeka na kuanza kupanda upya kwa sababu jua lilikuwa kali sana.
Ukame umesababisha mahindi pia kutoka shilingi 8,000 iliyokuwepo hapo awali hadi 17,000 na hivyo familia nyingi kushindwa kumudu bei.
Chakula ni mbaya sana, hakuna chakula chochote, tunahangaika hivyo hivyo. Unatumia labda kilo 1 ya mchele ukanunue watoto wale.
Na mazao gani ambayo mnalima kwa wingi maeneo haya?
Mazao mengi tunalima ni mahindi, mihogo, mpunga. Sasa hivi hatujapanda hata mpunga bado, na wakati wa kupanda mpunga ndio huu, hatuna maji.
Kijiji cha Mkolani kina wakazi 4640 na wanategemea kilimo pekee, na baadhi ya viongozi wa vijiji wanaona ni vyema sasa kuhamia kulima kando ya ziwa, walau kuwe na urahisi kufanya kilimo cha umwagiliaji kuliko kutegemea mvua.
Tuanze kuwatafuta watu walio na maeneo kando kando ya ziwa, tuwaazime, tukubaliane watu tuwe tunaazimishana kwa ajili ya kulima marando, viazi vitamu. Lakini maeneo yale nayo ni machache, hayatoshi.
Diwani wa kata ya Bongelo Bartholomeo Manunga akiwa katika mkutano wa hadhara ameamua kugawa mbegu za mtama ili sasa wananchi wajikite katika mazao yanayostahimili ukame. Pamoja na mkoa wa Geita kuwa na maeneo mazuri ya misitu ya hifadhi linalokadiriwa kufikia hekta 196,582, mkoa wa Geita ambao kwa sasa una jumla ya misitu 12 inayomilikiwa na wakala wa huduma za misitu TFS na halmashauri za wilaya, lakini wananchi wengi wameharibu na kusababisha mabadiliko ya tabia ya nchi.
Hali ya mwaka kesho sio nzuri. Juzi tumepata maafa kwenye wilaya hii ya Chato, familia kama 273 mpaka dakika hii hazina pa kulala na hazina chakula. Watu wanatoka Mganza kule, watu wanatoka Tabora, watu wanatoka Bariadi, mnawaacha wanaingia kwenye msitu wanafyeka, na nyie mkiona mtu amekamatwa mnaanza kupiga kelele. Acheni kufyeka miti.
Navyo vijiji vya Bugwego na Bwongera vimepata mtama ili wajikite nao katika mazao yanayostahimili ukame.